Ni muhimu ikaeleweka mimi ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia Baraza la Vijana ngazi ya mkoa wa Mbeya. Lakini mnafahamu kwamba chama chetu ambacho kinasikiliza, kinaheshimu, kinathamini sana michango ya wananchi, maoni ya wananchi. Sisi tulichukua maoni ya wananchi walioanza kuyaishi na kuyadai miaka mingi, pengine kipindi kile tuko kwenye mfumo wa vyama vingi na hata tuliporejea gizani mwaka 1965 mfumo wa chama kimoja. Mwaka 1992 tunarejea kwenye mfumo wa vyama vingi. Kelele za wananchi, madai ya wananchi, miaka ya 2005, miaka ya 2010, kelele ikawa kubwa ya wananchi ya kudai mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi kwenye nchi. Utakumbuka mwaka 2011 mpaka 2014 mpaka iliundwa tume miongoni mwa tume nyingi ambazo zimeundwa kwenye nchi, lakini angalau ilikuwa na mafanikio fulani, tume ya Warioba. Kuja mwaka 2012 hapo mpaka 2015, madai ya wananchi kuhusu mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili kura ya mwananchi inayowekwa kwenye boksi la kura iwe ndiyo sauti ya mwananchi, uwe ndio uamuzi wa mwananchi. Mwananchi awe ndio anayeamua nani anakuwa mwenyekiti wake wa kitongoji, nani anakuwa mwenyekiti wake wa kijiji, nani anakuwa diwani wake, nani anakuwa mbunge wake, nani anakuwa rais wake. Boksi la kura, kura ya mwananchi iwe ndio inayoamua. Madai ya wananchi ambayo yamepuuzwa kwa enzi zote katika historia ya uchaguzi wa nchi yetu, wananchi wakasema, wakakinai kupiga kura, wakasema hatutapiga kura chini ya mfumo huu wa uchaguzi, chini ya taratibu na sheria hizi za uchaguzi, na chini ya kanuni zinazotungwa mara kwa mara zinazoitwa kanuni za uchaguzi. Wakasema hawatapiga kura. Chama chetu kwa kuheshimu misingi hiyo ya wananchi, kwa kuheshimu msimamo huo wa wananchi, Chadema ikaja na msimamo huo huo wa wananchi kwamba ili kuwe na uchaguzi unaoitwa uchaguzi wa kidemokrasia, demokrasia ya kweli, ili kuwe na uchaguzi wa haki, wa wazi, unaokubalika, uchaguzi unaotoa mamlaka kamili kwa wananchi, lazima kuwe na mageuzi, kuwe na mabadiliko ya katiba, kuwe na mabadiliko ya sheria zinazosimamia uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kimuundo wake iwe huru, tofauti na hiki ambacho kimeletwa mwaka jana kinaitwa eti kwa jina Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na ukweli wa Mungu wanajua, na wananchi ndio maana wamesisitiza na wamesisitiza tena, wanajua si huru. Msimamo wetu ukawa ni kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. No reforms, no election. Ni msimamo wa chama uliopitishwa na mkutano mkuu wa chama tangu tarehe 21 Januari mwaka 2025. Huo msimamo haujabadilika, na ndio maana chama chetu hata sasa hakishiriki hicho kinachoitwa uchaguzi, ambacho kwa maoni yangu naona ni kiini macho, ni mfano tu kutaka kuwaaminisha watu kwamba kuna uchaguzi, lakini ni uchaguzi upi? Uchaguzi kati ya nani na nani? Tunaposema kuna uchaguzi wa kidemokrasia, uchaguzi wa kiushindani, maana yake wananchi wanapelekewa mapendekezo ya wagombea kutoka kwenye vyama mbalimbali, hasa vyama ambavyo vina uungwaji mkono wa kutosha kwa wananchi, na wananchi wanapata fursa ya kwenda kupima, ya kwenda kuangalia ni pendekezo gani ni bora, na wananchi waseme naam, kati ya haya mapendekezo hili ndilo pendekezo bora. Katika uchaguzi au katika hiki kinachoitwa uchaguzi, ni mapendekezo gani, ni mapendekezo yapi wananchi wamepelekewa? Sasa ukiniuliza kwamba eti mimi ninaonaje kinachoitwa mwenendo wa kampeni za uchaguzi, sasa mimi ninachokiona, ninaona kuna mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, si kampeni kwamba wananchi wanaambiwa nini kuhusu taifa lao.
Maana yake kungalikuwa na kampeni, tungesikia msisitizo wa hali ya juu kabisa. Ufisadi kwenye taifa letu utashughulikiwaje? Wizi wa rasilimali za nchi utashughulikiwaje? Hali duni na umasikini wa watu wetu utashughulikiwaje? Lakini na mambo mengine ya msingi kama watu kutekwa, watu kupotea kwenye taifa hili watashughulikiwaje? Huoni, hausikii. Na ndio maana kuna kitu kinachoitwa mikutano ya hadhara na si mikutano kwa ajili ya kampeni za kiuchaguzi. Kwa maoni yangu mimi, ukiniuliza nitakwambia kuna mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa vinavyoitwa vyama vya siasa ya kawaida tu, ya ujenzi wa vyama vyao tu. Na ndio maana hata kwenye chama kimojawapo, hasa hicho Chama cha Mapinduzi, kupitia kwa mwenyekiti wake wa CCM Taifa, walisema wanasomba watu waende kwenye mikutano kwa sababu wanajua hawana uwezo wa watu wakaenda kuwasikiliza. Hakuna kampeni ya watu waende wakasikilize, ila wanasomba watu kwa magari, wanasomba watu kutoka kilomita 90, kilomita 45 waende kwenye vituo vya mikutano ya hadhara, waende wakawasikilize. Kwa hiyo hakuna kinachoitwa kampeni, ila kuna mikutano ya hadhara.